23 mwezi wa 3 mwaka huu, ndugu Kimolo alipewa taarifa kwamba hata kuwemo katika orodha ya watakaoteuliwa katika msimu huu. Alipewa taarifa hiyo, na yeye mwenyewe alinipigia simu hapa tarehe 24 akinieleza hili kwamba bwana, mimi nimekuja nimeambiwa kwamba sitakuwemo, na akalalamika sana. Sasa jamani, mimi nimefanya kazi katika nchi kwa uaminifu na uadilifu, lakini ninakuja tunaambiwa kwamba sitakuwemo, lakini mimi ninavyojua sina makosa yoyote ya kiutendaji, ni mchapakazi mzuri sana, sina matatizo ya kiuadilifu. Maana ningekuwa na matatizo ya kiutendaji ningeitwa na nyinyi viongozi wangu, ningekuwa na matatizo ya kiuadilifu mngeniita na mkanionya na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mimi alinieleza haya kama kiongozi wake, lakini akamwambia basi na mimi nimesikia. Kwa hiyo tumekaa hivyo, na ameendelea Kimolo kusema sema hata kule wilayani kule watu wamesikia, ananungunika nungunika hapa na pale, amekwenda maeneo mengi sana, watu uongozi kule wanajua habari hii. Kwa hiyo si mpya. Kwa hiyo ndugu zangu, anaelewa kabisa kwamba hivi karibuni Mheshimiwa Rais atatoa orodha ya wakuu wa wilaya. Kitendo hiki alichokifanya kwangu mimi sasa ninavyokiona ni kile cha kujisafisha, kujikosha, kwa Kiingereza wanaita preemptive act.
Hata hivyo, leo Jumapili, Kimolo amejibu taarifa hiyo ya mkuu wa mkoa wa Mbeya.
Kwa kweli taarifa ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya Abbas Kandoro jana na mimi imenishtua sana. Imenishtua kwa sababu mimi kama kiongozi na kama mtu mzima nimeandika barua ile ya kujiuzulu kwa ridhaa yangu kabisa na hiari nilionayo, lakini nimeshangaa ananiambia nilikuwa na taarifa ya kuondolewa. Mimi taarifa rasmi sina. Taarifa hizo yeye anazojua, na nashukuru hata jana hakufanya rejea kwenye mazungumzo yake ya kama kulikuwa kuna barua, kama kuna nini. Maana serikali inafanya kazi kwa taarifa rasmi. Sasa taarifa anayoongea kwamba nilikuwa nayo, mimi nasema sinayo.
Adolf Mbata, TBC, Mbeya.